Karibu sana kwenye mkusanyiko wa habari za kimataifa. Basi taarifa ambayo imeweza kushika kasi duniani leo, huwezi kuacha kulitaja jina la Haniyeh. Hamas imebaki katika majonzi mazito. Haniyeh Ismail ni kiongozi wa kisiasa wa Hamas, leo amefariki dunia. Kiongozi huyu wa kisiasa Ismail Haniyeh ameuawa Tehran, mji mkuu wa Iran, kwa mujibu wa kundi la wanamgambo wa Palestina na vyombo vya habari vya serikali ya Iran. Kundi la Hamas wamesema kwamba Haniyeh aliuawa katika makazi yake wakati wa maandamano ya Israel, huku jeshi la Israel likisema kuwa haliwezi kujibu taarifa kutoka vyombo vya habari vya kigeni, japokuwa maafisa waandamizi hapo awali wameapa kuliondoa kundi la Hamas katika kukabiliana na shambulio la Oktoba 7 la kundi hilo dhidi ya Wanaisrael. Mauaji ya Haniyeh, mpatanishi muhimu katika majadiliano ya kusitisha mapigano na uhasama wa mateka. Hili sasa linakuwa pigo kubwa kwa Hamas kuondokewa kwa mtu wao muhimu ambaye aliongoza shughuli za kisiasa za kundi kutoka nje ya nchi. Haniyeh ni kiongozi wa pili wa kundi la wanamgambo linaloungwa mkono na Iran analoripotiwa kuuawa katika siku za hivi karibuni, huku kukiwa na makabiliano kati ya Israel na Hezbollah yenye makao yake nchini Lebanon yakitishia kupanua vita vya kikanda. Uchambuzi zaidi, hakuna chaguzi nzuri sasa kwa Iran. Maelezo sahihi ya kile kilichotokea karibu saa 1:45 asubuhi mjini Tehran kilichopelekea kifo cha Ismail Haniyeh yataamuru kinachokuja hapo baadaye, au kwa usahihi zaidi maelezo ambayo Tehran anachagua kuwasilisha kama hadithi kwake anayoipenda. Ni wazi kuwa ukiukwaji mkubwa wa uhuru na vyombo vya usalama wa mji mkuu wa Iran inapelekea shambulio hili kutokea. Haniyeh alikuwa mgeni wao na jukumu lao kama nguvu ya kikanda hukiukwa ikiwa hawawezi kuhakikisha usalama rahisi wa kutembelea washirika. Lakini Iran imeiba ukiukwaji sawa katika siku za nyuma, hasa zaidi wakati wasiokuwa wa Iran walipouawa. Kifo cha mwanasayansi wao wa nyuklia Mohsen Fakhrizadeh wa Iran kilikutana na hasira ya haraka sana mwaka 2020. Ukweli ni kwamba chaguzi za Iran si pana na wala hazina ubora. Ni wazi Tehran inasita kuzindua wakala wake mwenye ufahamu sana Hezbollah katika vita kamili na Israel kutoka Lebanon.